Kuliko kupongeza, imsaidie kushiriki kuliko kujitenga, imsaidie kujiamini kuliko kuwaamini viongozi. Always kijana awahold viongozi in suspicion, hata kama wanafanya vizuri, hold them in suspicion. Ndio wajibu wako kama kijana, kuwajibika na kuwajibisha, kutetea haki kuliko kutetea vyama na viongozi, kutetea nchi bila ulazima wa kutetea viongozi, kutetea haki ya kufikiri tofauti bila kudhuriwa na wanaoona tofauti na wewe. Na njia nzuri hii ni kwamba pia wewe usiwaweke hatarini wanaofikiri tofauti na wewe. Ukitaka uvumiliwe na wewe uonyeshe uvumilivu kwa wengine. Kutetea wengine bila ulazima wa kujitetea. Kutetea vizazi vijavyo kuliko kilichopo. Hii inaleta sustainability. Kutetea haki za msingi zinapopokwa na sheria kandamizi. Wanasheria wako hapa wanaweza kutuelimisha. Kuna kitu kinaitwa bad laws. Na mimi mwalimu wangu aliniambia the highest level of obeying bad laws is to disobey them. Kutetea haki ya kuwa huru na kuulinda huo uhuru ili uongezeke badala ya kupungua. Kutetea utu wa mtu bila kujali dini, kabila au chama gani anatokea mtu huyo. Maadamu ni mtu, atetewe utu wake. Sasa kuhusu siasa, mwaliko wangu ninawalika nyote kuzingatia haya. Kushiriki siasa ni haki ya watu wote wanaopumua. Watu wote wanaopumua, as long as you live, kama unapumua wewe unashiriki nini? Siasa, kwa sababu unaishi na kupumua kwa kufuata maamuzi, kanuni na sheria zilizotungwa na wanasiasa. Siasa ni ujumla wa maisha yetu, yaani kula, kuvaa, kuamini, kutoamini, kulala na kuamka. Amini usiamini, wanasiasa wakiamua kuwa watu wote mlale na msiamke kesho, itatokea. Wakiamua kwamba leo hakuna kwenda kazini wote na hamruhusiwi kutoka hata sebuleni, wote mtashinda wapi? Chumbani. Tusiwaachie hatima ya maisha yetu tuliyopewa kama zawadi na Mwenyezi Mungu. Mimi naamini hata aliyechelewesha mzigo wangu mpaka nikaenda kuazima suruali leo, naye ametumia maamuzi ya kisiasa. Mwaliko, acheni kunyanyapaa siasa, vinginevyo mtaongozwa na watu wajinga na majambazi. Watu wema mkijitenga na siasa, majambazi ndiyo yatakayofanya nini? Yatakayotuongoza. Mimi nimeshuhudia hivi hapa, mimi nimeshashuhudia siku za karibuni wajinga waliokuwa wakinitukana mtandaoni kuwa nachanganya dini na siasa, wamenitafuta kwa gharama kubwa ili niwatetee yanapowafika mambo magumu. Walikuwa wakinitukana kwamba mimi nachanganya dini na nini, lakini yalipofika mambo ndio wakasema, "Baba Askofu, tunaomba utupazie sauti." Na mimi nikawa nauliza, mnataka niendelee kuchanganya dini na siasa? Msikubali kuwa watumwa wa vyama na viongozi wake. Msikubali. Baba wa Taifa alitufundisha bila kupepesa macho kuwa maendeleo ni uasi, rebellion.
Kuridhika na hali iliyopo pamoja na uoga unaoitwa utii ni kuwarahisishia wezi na majambazi wanaoitwa wanasiasa ili watunyanyase kwa kutumia kura zetu za kweli au walizotuibia, wanazitumia kutunyanyasa. Leo hii vijana wasio na vyama wanaochagua bila kuwa na haki ya kuchaguliwa, mkiamua kuungana na kudai mgombea huru asiye na chama, mtashinda, maana mko wengi. Au mkiamua kuunda chama cha wasio na chama, hamna vyama, sasa mnaunda chama cha wasio na nini na chama. Hata msajili akigoma kukisajili kama anavyofanya siku hizi, kwa umoja wenu mkiamua kupiga au kutopiga kura, italeta mabadiliko makubwa katika mfumo wetu wa kidemokrasia. Vijana wasio na kadi za vyama ni wengi kuliko walio na kadi, lakini wenye kadi ni wajeuri, hata kama ni watumwa wa vyama na viongozi wake. Vyama vya siasa vyote vimegeuka kuwa mali za viongozi na wanachama wote wamegeuka kama vibarua wa vyama hivyo vyote. Kwa hili hakuna chama ambacho naweza kusema kina nafuu. Ukisha kuwa mwanachama wa chama, wewe unakuwa kibarua wa nini? Wa chama. Kufikiri unakuacha nyumbani unapokwenda kwenye chama. Vijana ndani ya jamii kwa ujumla mnaalikwa kuanzisha movement kwa vikundi na vyama inajengwa katika yani values kuliko vikundi vyama vinavyojengwa katika itikadi, kanuni na sheria. Vijana walioibadili historia ya dunia walitumia movement kuliko vikundi. Movement ina nguvu ya kuondoa mipaka ya bandia na kuunganisha watu kwa kutumia values. Vijana waliofanikiwa kuibadili dunia kwa kutumia movement, kwa mfano Bwana Yesu alianza akiwa na miaka 30. Martin Luther miaka 34. Martin Luther King Jr. miaka 26. Julius Nyerere 32. Na wengine kina Mahatma Gandhi, Kwame Nkrumah, Nelson Mandela, wote walikuwa vijana walipoanza harakati, hawakusubiri wao wazee. Hata wale walioanzisha movement na baadaye kuziasi na kuasi mapinduzi ya fikra walianza harakati wakiwa vijana. Robert Mugabe, Yoweri Museveni, Patrick Lumumba, Fidel Castro na wengine ninaosita kuwataja kwa sasa. Sasa kuhusu uongozi namaliza kusema wazi na kwa masikitiko kuwa eneo hili ndilo lenye utata mkubwa. Mimi natokea kanisani na huko ndani ya kanisa tumefundisha na kusisitiza uongozi wa kitumishi, servant leadership. Kwenye jamii tumesisitiza uongozi wa kizalendo, patriotic leadership. Lakini pande zote hali haijakaa vizuri. Viongozi wetu wa kiimani wanatuachia maswali mengi, ikiwa kweli mbingu wanayotuhubiria ipo au wanatuficha tu, kwa sababu mambo wanayoyafanya hapa yaonyeshe kama kuna nini, kuna mbingu huko. Viongozi wa jamii hulia, uzalendo wao unasababisha majuto kwa waliodhani wao ndio wazalendo. Pande zote mbili, utawala umechukua nafasi kuliko uongozi, hata kama utawala ni sehemu ya uongozi. Hivi sasa viongozi wanaopigiwa mfano barani Afrika na ulimwenguni ni wale wanaotawala kuliko kuongoza. Ukimsikia Traore, ukiona vijana wetu wanavyomkumbuka vizuri JPM, wanavyomshangilia Trump, Putin, Jinping, Kagame na kadhalika, na mimi nimekuwa najiuliza kwa nini vijana wengi wanawashabikia watu hawa. Ushabiki wao kwa viongozi hawa ni jambo linalohitaji mjadala wenye uaminifu. Kwa sehemu viongozi hawa niliowataja wanashabikiwa Kwa kusimamia maono yao na kuacha alama katika uongozi wao. Lakini njia waliopitia kuacha alama pia imeacha alama. Sijui kama mmenielewa hapo. Hawa wanaoshangiliwa kwamba wameacha alama, njia walioipitia kuacha alama pia njia hiyo imeacha nini? Imeacha alama, kwamba wanaizoesha jamii kutothamini nadharia za utawala bora, utawala wa sheria na haki za binadamu. Aidha, wanawafanya vijana kupuuza umuhimu wa taasisi na kuthamini watu binafsi wenye nguvu bila ushawishi. Afrika ina deni kubwa mbele ya dunia la kuieleza ikiwa demokrasia ya kimagharibi imeshindwa, je, ipi demokrasia ya Kiafrika inayofanya kazi? Napenda sana kuaccommodate hiyo argument. Na nimesikia siku hizi, oh, hii demokrasia za magharibi hizi. Haya, ya Kiafrika ni ipi? Ili tuifuate. Ya Kiafrika ni ipi? Ya kuiba, ya kubadilisha matokeo mpaka ya TOC. Ndio demokrasia ya Kiafrika hiyo? Namaliza. Bara la Afrika limepitia miundo mingi ya kisiasa yenye watawala wenye staili mbalimbali. Kuna zilizokuwa za chama kimoja, vyama vingi, kibepari, kijeshi, kijamaa, kikomunisti, hata kifalme. Zote kwa pamoja hazijaweza kufanikiwa kuwahudumia wananchi wake kwa namna inayoonyesha uendelevu. Labda tatizo ni kuzilinganisha na nchi za magharibi. Lakini kwa wakati huu ambapo utandawazi umetawala na dunia imekuwa kijiji, ni vigumu kutetea mfumo wowote wa uongozi usiowapa raia wake uhuru wa kujiamulia mambo yao. Nimalize kwa kutoa wito kwa vijana wa sasa kwamba vijana wetu wa sasa hawahitaji hotuba, hawahitaji matamasha, hawahitaji mikopo, hawahitaji pikipiki, hawahitaji connections wala t-shirts na kofia. Wanahitaji kusikilizwa bila haraka ya kuwajibu. Kaa tu wasikilize na usihangaike kufanya nini? Wajibu. Wanahitaji kuruhusiwa kufanya makosa yao bila hulka ya kuwateka, kuwapiga wala kuwabeza.